Ikiwa imesalia michezo 11 kumalizika upande wa ligi hapa Tanzania, lakini fahamu kwamba Yanga hivi karibuni watacheza mchezo mwingine dhidi ya Namungo. Tayari klabu ya Yanga imeweka wazi baadhi ya wachezaji ambao kuna uwezekano mkubwa msimu ujao wasiwe kwenye timu. Kwenye orodha hii wapo wachezaji ambao mikataba yao mwisho wa msimu huu itamalizika na mpaka sasa hawajawa tayari kuongeza mkataba mpya. Kwa upande wa Yanga, wao walichoeleza ni kwamba kama ni mchezaji ambaye hatakuwa tayari kuongeza mkataba, basi watakuwa hawana hiana kuachana naye na hawatoweza kumlazimisha kama tayari amepata sehemu nyingine ambayo anaona ni sahihi kuliko ndani ya kikosi hicho. Hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao kuna uwezekano mkubwa kwa msimu ujao wasiwepo ndani ya timu. Golikipa Eric Johola ni moja ya magolikipa ambao walisajiliwa ndani ya msimu huu kama ambavyo Djigui Diarra, kama ambavyo Aboutwalib Mshery, lakini upande wa Eric Johola mambo yanaonekana kuwa magumu zaidi, hivyo Yanga huenda wakaachana naye. Lakini pia mchezaji mwingine ni bwana mdogo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari mwisho wa msimu huu anamaliza mkataba ndani ya kikosi cha Yanga na mpaka sasa bado hajaweza kuongeza mkataba. Taarifa iliyotoka ndani ya uongozi wa Yanga ni kwamba bwana mdogo huyo mpaka sasa hivi bado hajawa tayari kuweza kuongeza mkataba, hivyo utakapomalizika msimu huu kama hataweza kuongeza, hivyo watamtazama mchezaji mwingine ambaye huenda akawa bora zaidi yake. Lakini pia mchezaji mwingine ni bwana mdogo Pogo Difrey, naye pia amekuwa na wakati mgumu hasa pia kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Bado umri wake ni mdogo, hivyo Yanga kwa msimu ujao wanamtazama ni sehemu gani ambayo wampeleke kwa mkopo ili endelee kujikuza zaidi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari ni beki ambaye ni mahiri, ni beki ambaye yupo kwenye ubora wa juu sana, ni nahodha ndani ya kikosi cha Yanga. Ukitazama kwa upande wake namna ambavyo anacheza, unaona kabisa kwamba kwa sasa yupo timamu kweli kweli, lakini mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu. Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga ni kwamba Bakari bado naye hajawa tayari kuongeza mkataba licha ya uongozi kumfuata kwa mara ya kwanza, lakini bado kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto alionekana kuhitaji malipo makubwa zaidi kuliko ambavyo waliweza kumsajili hapo awali. Kwa sasa Bakari Mwamnyeto anahitaji kuongezewa mshahara mkubwa zaidi kuliko ambao analipwa hivi sasa, na ndio maana mpaka sasa hivi bado klabu ya Yanga haijafikia makubaliano naye ya kumwongeza mkataba licha ya taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya Azam inamhitaji, lakini pia Simba nao walishamtumia ofa. Hivyo ni masuala ambayo yanasubiriwa, nini haswa ambacho kitatokea. Mchezaji mwingine ni David Bryson. Bwana mdogo, majeraha ya mara kwa mara ndiyo ambayo yanamtoa ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga walimsajili, lakini bado kwa wakati wake mambo yamekuwa ni magumu, haswa pia kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia majeraha ya mara kwa mara ndicho kitu ambacho kitamtoa moja kwa moja ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia mchezaji mwingine ni Chico Ushindi, alichukuliwa kutoka ndani ya klabu ya TP Mazembe, makubaliano yakiwa ni kwamba endapo Yanga wakiridhika naye basi watampa mkataba ambao utakuwa ni halali kuliko hivi sasa ambavyo yupo kwa mkopo kutokea ndani ya kikosi cha TP Mazembe. Taarifa ni kwamba Yanga hawapo tayari kumsainisha mkataba Chico Ushindi kutokana na majeraha ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara tangu atoe ndani ya kikosi hicho, amekuwa mara kwa mara anaumiaumia, hivyo kwa upande wa Yanga hawatakuwa tayari kuweza kumpa mkataba mchezaji huyo. Mchezaji mwingine ni Deus Kaseke. Kaseke naye pia tayari mkataba wake utamalizika mwisho wa msimu huu, hivyo kwa upande wa kikosi cha Yanga pamoja na uongozi pia hawapo tayari kuweza kumwongeza mkataba winga huyu ambaye amekaa ndani ya kikosi cha Yanga kwa muda mrefu zaidi, hivyo tayari naye wataachana naye mwisho wa msimu huu. Mchezaji mwingine ni Heritier Makambo. Kwa upande wa kocha Nabi anaonekana kwamba kutoridhishwa na uwezo wa Heritier Makambo, hivyo anatazama Gabadinho Muhango ambaye anacheza ndani ya kikosi cha Orlando kwamba akisajiliwa huyo Heritier Makambo moja kwa moja atatoka ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa kocha Nabi. Yeye anahitaji kuwa na washambuliaji wawili ambao watakuwa ni hatari zaidi, ili mmoja akichoka hata mwingine akiingia, suala liwe ni lile lile. Kwa sasa Makambo anaonekana kupata wakati mgumu sana, hata akiingia kipindi cha pili unaona kabisa kwamba kuna vitu vimepotea, hata kujiamini kwake kumekuwa ni kudogo zaidi. Hivyo kitu ambacho kinasubiriwa ni ripoti ya kocha Nasreddine Nabi juu ya Heritier Makambo.
Na hayo ndiyo yaliyopo ndani ya kikosi cha Yanga, na hao ndio wachezaji ambao kuelekea msimu ujao wasiwepo ndani ya kikosi hicho, licha ya wachezaji wengine kikosi cha uongozi wa Yanga wanataka waongeze mkataba licha ya kugomea gomea. Kwa upande wa Kibwana bado pamoja na Bakari Mwamnyeto, hawa ni wachezaji wawili ambao kwa upande wa Yanga wanawatazama ili wawape mkataba mpya. Kwa upande wako pia.